Mtazamaji, nyuma yangu ni wakazi wa kijiji cha Buzimbwe wakiwa wamekaa kwa majonzi na masikitiko,
Huku juhudi zikiendelea za kumtafuta ndugu yao Silas
ambaye anahofiwa kufa baada ya kushambuliwa na mamba katika eneo hili la Ziwa Victoria akiwa naoga nyakati za usiku.
Akaniambia mke wangu najisikia kuoga. Akaniambia nipeleke ziwani. Na mimi nilikuwa na kazi ya kupepeta mahindi. Akaniambia basi twende nikupeleke mume wangu. Ndipo tukateremka nikafika nikachota maji. Mimi nikaogea pembeni, nilipomaliza kuoga na yeye alikuwa anataka kumalizia kuoga. Ina maana alikuwa amejichumaa. Kaanza kujimwagia maji. Nilisikia pa akafanya ah, ndo safari ya mume wangu akaelekea hivi.
Tulikuwa tunamtegemea katika ya familia yote. Baba alipokufa ndio alituachia, alikuwa hapo Mkura Mjinja, ndio tulikuwa tunasubiria, ndio tulikuwa tunategemea.
Kijiji hiki cha Buzimbwe kinatajwa kuwa na ongezeko kubwa la watu kushambuliwa na mamba kutokana na ukosefu wa huduma ya maji safi na salama, ambapo baadhi ya wananchi wanalazimika kuja kuoga ziwani na kuchota maji ziwani.
Hapa kijijini kwetu ndio yanatoka maji yanaenda hadi Nyamuswa kijijini kwetu hapa, lakini hapa kijijini kwetu hamna hata bomba linalotupelekea hapa kijijini kwetu hata bomba moja. Sasa haya maji tunakuja kuoga, mambo inatura. Mimi jana nilikuwa na abiria, mimi boda boda, nilikuwa na abiria napeleka majengo. Nimepita kando kando ya ziwa, mamba akanirukia. Unaona? Alivyonirukia akachukua jacket nimwachia. Mambo wavunwe, wamezidi, watatumaliza.
Hizi kero za mamba kushika watu hapa kwenye eneo letu imekuwa ni shida. Sasa ningeomba serikali waweke mikakati ya kudhibiti hizi mamba, kwa sababu mamba sisi hatuna faida nazo. Unaona, zinatuulia watu wanaenda, mamba zenyewe ndo zinafugwa. Hawa watu wanaouawa ndo wanaohudumia familia zao. Mamba hawezi wakahudumia familia zao watu wanaowachukua. Haya maji hayatoki mwezi mzima, yametoka jana, inakuwaje? Na sisi tunaumia kila siku, ndugu zetu wanaenda, tutaisha.
La leo kushambuliwa na mamba ni kuja kuoga mwaloni. Yawezekana kama lingekuwa liko karibu bomba, huyu baba asingekuja mwaloni. Mpendwa wetu ametutoka kwa hilo na ameacha familia yake. Jamani, tunateseka sana. Ndugu zetu wameisha, wengine ni walemavu, wameshakuwa walemavu, mikono imekatwa, wengine miguu. Kwa hiyo tukipata maji itakuwa ni msaada tosha sana, hawataogea mialoni tena.
Mkuu wa wilaya Bunda Dr. Vincent Naano amefika katika kijiji hiki na kutoa tahadhari kwa wananchi
dhidi ya matukio haya ya mamba, huku akiwatoa hofu juu ya changamoto ya maji.
Tumeshapoteza watu watano, huyu anawezekana ni wa sita. Kutokana na hali hii kuongezeka kwa muda mfupi, serikali ya wilaya ilichukua uamuzi wa kuwasiliana na mamlaka ya wanyamapori. Katika maongezi yetu tulikubaliana na mamlaka ya uhifadhi wa wanyamapori kwa maana ya TAWA. Tumekubaliana kwamba tuanze kufanya msako wa mamba ambao wapo katika eneo hili la Ziwa Victoria katika wilaya ya Bunda ili tuweze kuondoa tatizo hili la kupoteza watu. Kwa hiyo tumepewa kibali hicho cha kuua mamba wote ambao wanaleta changamoto ya kuua wananchi wetu ambao hawana hatia yoyote, wanaopambana na maisha yao.
Moja ya mikakati ambayo tunayo ni kutoa elimu. Na hivi tunavyoongea, hili ambalo tukio limetokea ni wiki moja tu tumekuja kutoa elimu hapa na tukaelimisha kuhusiana na tahadhari za kuchukua kuhusiana na mamba.
Nikiripoti kutoka katika kijiji cha Buzimbwe kilichopo wilaya Bunda mkoani Mara, jina langu ni Jacqueline Masinde, ITV.